Yaani sina amani kabisa mwanangu. Kwa sababu gani? Wachezaji wanashindwa kumtendea haki Mama Samia. Watanzania tumejaa hali ya hewa mbaya, mechi ya kupoteza nyumbani. Basi mathalan tukose pointi 3, japo hata moja. Kupoteza inatokea katika mchezo, lakini inaangalia mchezo wenyewe una confidence gani katika game ile. Sisi ndo katika hili kundi lilikuwa linatubeba, yani sisi ndo wenye asilimia kubwa ya kupita mtu wa pili katika hili kundi. Matumaini yanaweza kafifia kwa sababu gani? Unajua Uganda the Clean Service tayari kishainuka. Ana pointi 4. Anahitaji naye ashinde michezo miwili. Mimi tayari nishavurugwa mechi hapa, mechi ijayo mashabiki hawaji hapa, wanaogopa kuja. Mimi najua kwa sababu ndio mashabiki wetu wanaipenda sana nchi yao, lakini wakishafanya vibaya watu wanakuwa hawaji. Lakini nina imani wachezaji wetu kwa hili jambo lilotokea leo watakaa, watatulia, kochi ataangalia wapi nimekosea. Mechi ijayo nina imani na Niger tutawafunga inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimevurugwa mshikaji wangu, hii jezi Tanzania sema nimevua kwa sababu kule nimekaa kwa Waganda, babangu sioni, utanitia aibu ndugu yangu. Nimevurugwa babangu. Hii bwana, hii fulana yangu sema ndo bwana. Bwana leo mshikaji wangu amenichanganya kwa timu yangu, rafiki yangu. Mimi leo nimekuja na familia yangu, mke wangu nimempa hela kapande gani ondoka nyumbani kaja na mtoto. Tumekuja kuangalia game lakini mimi nitaondoka kwa sababu nyumbani sio mbali na Tabata tu hapo, nitapanda gari nitakwenda, lakini leo sijafurahi kabisa matokeo ya leo kakaangu. Mimi Watanzania wenzangu na washauri kitu kimoja, mpira una matokeo matatu, sio? Kuna kufungwa, kushinda na kutoa suluhu. Sisi leo tumepoteza mechi muhimu mtaani, lakini nafasi bado ipo. Inatakiwa tuwaunge mkono wachezaji wetu, tusikate tamaa, mapambano mpaka mwisho. Watu wanasema ruta continue, tutapambana, tutashinda na Niger, tutakwenda kupata matokeo Algeria inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.